Kuna wimbo umetoka leo wa msanii K-LIGHT unaitwa La Moto. Huu ni wimbo wa mapenzi ambao ameuachia masaa kadhaa tu yaliyopita, lakini sasa kilichotokea ni kwamba wimbo huu ukisikiliza biti yake utakuta kwamba ni biti ile ile ambayo OTILE BROWN ameitumia kwenye ngoma yake ambayo inaitwa Celebration iliyotoka siku moja tu iliyopita, na sasa hivi ina views nyingi sana, ipo kwenye YouTube channel yake. Sasa beat hii imekuwa produced na producer Nexus ambaye ametengeneza hits kama Mwisho ya Kili na ngoma zingine nyingi sana. Kwa hiyo sio producer ambaye ni mgeni kabisa kwenye masikio ya muziki kama unafuatilia industry ya muziki wa hapa nyumbani Tanzania. K-LIGHT, inakuwaje?
Fresh kama kawa kaka.
Shwari, kwema?
Kwema kabisa.
So kwa kifupi sana nataka unieleze kipi ambacho kimetokea kuhusu hii project yako ambayo nikisikiliza beat yake naona vinafanana pia na beat ya OTILE BROWN ambayo ametumia kwenye wimbo wake wa Celebration.
Ah, da. Kilichotokea mimi mwenyewe kwanza nilikuwa sielewi sababu ya nilitumiwa link na mwanangu fulani hivi ipo TZ. Kwa hiyo akanitumia link akaniuliza eti wao mwanangu umesikiliza nyimbo ya OTILE BROWN mpya? Nikasema hapana, sijasikiliza. Akanitumia link, nikamwambia nitasikiliza baadaye, nilikuwa busy na kazi. Sasa baada ya masaa mawili kupita, producer mwenyewe akanitumia link, afu akanitumia na audio ninayo kabisa sauti yake. Akaniambia, mwanangu, kuna siku nilikuwa studio, OTILE BROWN alikuwa amekuja kushoot video kama sikosei, akapitia studio kwangu, akapenda biti yako. Alivyopenda biti yako, akaomba aweke freestyle tu kama melody fulani, akifika Kenya atatengeneza biti yake. Afu mwenyewe producer mwenyewe anashangaa, mbona OTILE BROWN kaachia tena ile nyimbo na biti ile ile. Umeona hapo da, sisi wote tukashindwa hata la kufanya, ikabidi nifanye mchakato wa kumtafuta OTILE BROWN sababu sinaga mawasiliano naye. Nikamcheki IG, nilipomcheki Instagram hakujibu wala zikusoma message. Ikabidi nitafute namba yake, nilipopata namba yake nikamtumia message tu la kumwelewesha ili tujue tunafanyaje, sababu mimi mwenyewe nyimbo yangu ilikuwa mwezi mzima sasa hivi ilikuwa YouTube private, natakiwa niachie Friday ya wiki hii. Kwa hiyo nilivyoona ajibu message aonyeshe ushirikiano, nikaona acha na mimi niachie tu, sababu ya nikiacha nitapata hasara kubwa, nishashutia video na vithibitisho vyote vya nyimbo ni ya beat ni ya kwangu ninavyo, sababu producer anajua nimeitengeneza. Yaani tuseme kwanza haijaanza kwa producer huyo hiyo beat, sababu ilikuwa beat ya Da Pro, nikaiandikia kwenye beat ya Da Pro, nikamtumia huyo producer akasample.
Okay. Nexus.
Umeona? Nexus akasample. Alivyosample tena kumbe akachukua OTILE BROWN. Mwenyewe sikuelewa sababu nilikuwa siamini, sababu ingekuwa hata beat ya producer ametengeneza na akanitumia mimi producer, yaani ingekuwa idea ya producer ametengeneza ndo akanitumia mimi, hapo ningekuwa na mashaka kidogo. Sasa kicho yaani nilikuwa sina wasiwasi sababu najua kabisa hii beat ya kwangu, nimempa idea mimi producer, afu nikashangaa tena imekuja kutoka kwa OTILE BROWN, hata mwenyewe sikuelewa, yani imenichanganya sana.
Okay, na toka umepandisha hujapata swala lolote lile kwa kulalamikiwa kwa masuala ya copyright ama nini?
Sijapata chochote, sijapata. Nashukuru Mungu kazi inaenda hivyo hivyo. Sijapata chochote sababu hata hivyo kuna TV, kuna redio ambazo zipo Kenya zimeniuliza kuhusu hilo swala, nikajibu nikawapa evidence zote, nao wakasema kweli, sababu nyimbo yenyewe inafanana, hata ukisikiza biti ya kwangu na ya kwake tofauti. Utofauti wake ni vipi? Yaani yeye biti amechukua aje, bado ni demo, haijamaliziwa biti. Mimi ya kwangu ilimaliziwa kabisa, sababu nimetengeneza kwa Nexus akaimaliza Mocco Genius, na ndio maana ukisikiza nyimbo yangu mwisho inalia saini ya Moko.
Okay.
Umeona? Yaani biti imepangiliwa mwanzo mwisho vizuri.
Okay, so wewe kama mmiliki wa beat, mbali na kuwa tunasema producers pia wanakuwa na haki na hizi beats. Kama angekujibu ulikuwa unataka nini? Yaani ulikuwa unataka ishushe ngoma ama ulikuwa unatakaje?
Mimi sikutaka ishushe ngoma. Nitaka tu tuelewane, sababu na mimi ningeingia hasara kama yeye amesha shoot nini, mimi na msanii najua gharama za kushoot nini kila kitu. Yaani swala ambalo nitaka mimi, yani tufanyie fair tu, mimi nikipandisha, yani siwazi copyright, mimi siwazi copyright. Kila mtu adili kwenye kazi zake, sababu producer mwenyewe ameshaingia kati na mali ya producer, yani beat ni mali ya producer. Yani mimi nitaka tu tucheze ile fair, kila mtu afanye kazi yake na promote kwa uwezo wake. Lakini akisema eti anipige mimi copyright, Ita nani itamwataki sana yeye. Sababu gani? Mimi na evidence zote.
Okay.
Yaani hadi siku niliyorekodi, yani mimi ndo nilianza kurekodi kabla yake.
Bwana K-LIGHT, haina noma. Mimi nilikuwa nataka tu kupata ufafanuzi kutoka kwako. Nadhani nitamtafuta Nexus pia nizungumze naye nimsikie anasemaje.
Poa poa, pamoja sana kaka.
Haina noma.